Wa Kenya na ni kweli hawana furaha. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na hiyo swali unatakiwa uulize wabunge. Uulize hawa, priority ya Wakenya ni kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua ama ni kufanya kazi? Saa hii hii debate tunaongea hapa, we should be discussing projects. Sasa tunaongea mambo ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa kwa kazi. Kwa nini tumerudi kwa siasa? Unajua hii shida ilianza sasa, vijana huko kwenu walianza kuzunguka huko Rift Valley na mambo ya 2032. Si wewe unajua? Wakaanza kuchukua vijana kutoka hapa kwetu na kuanza kuwatembeza huko wakiongea mambo ya 2032. Mimi nikaambia hawa, simuache kwanza tupate tufanye kazi. Wakenya watuamini, watupatie another term 2027, alafu muanze kuongea mambo ya 2032. Uliona walikuwa wanazunguka na ndege na pesa na magunia wakijipanga mambo ya 2032. Na ni hiyo watu ya Bonde la Ufa ndio walikuja kuharibu watu wetu hapa. Huyo msaidizi wa rais ndio ndiye alianza kukoroga siasa yetu hapa, akianza kupanga mambo ya 2032. Anachukua watu, anaweka kwa ndege, anapeleka huko, anasema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, oh sijui wewe nini nini nini. Yeye ndiye ameharibu hii serikali yetu na kukoroga na kuanza kupanga siasa ya 2032. Huyu msaidizi wa rais unamjua? Si unamjua? Eh, unamjua? Kuna mtu amjui? Hakuna mtu amjui. Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa, anaweka kwa ndege na wasanya, oh, endeni hapa Harambee, endeni hapa, sijui fanya wewe ndio utakuwa president, wewe ndio utakuwa running mate, oh, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, oh, hii ndege itakuwa yako. Hiyo maneno yote, kwa sababu hii maneno hii ya hii serikali, tukiwachia watu waharibu, waingie katikati ya rais na mimi, wataharibu. Na hii maneno imeanza hapo Rift Valley. Na ndio nilisema siku nilikuwa Eldoret, na mjumbe mmoja akanitukana sana, nikasema pangeni siasa ya kwenu. Siasa ya bonde sisi hatuelewi, kwa sababu bonde ni huko chini na nyinyi mnajua vile huko chini.